الحمد لله رب العالمين.
Mtu aliyeamini qadar atakuwa amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapofanya asbabu za kile anachokitaka. Kwa mfano, ana jambo fulani lake la kidunia na maslahi yake ya kidunia, ataka kwenda kulifanya, lazima afuate asbabu. Kwa mfano, atakufanya biashara, atasafiri, anunue bidhaa, alete, auze, hizi asbabu. Lakini atakuwa amtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala anapofanya hizi asbabu, kwa namna ya kuwa hategemei zile sababu zenyewe, kwa kuwa ajua kuwa anayekadiria kila mambo nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna uwezekano ukafanya zile asbab, lakini lile jambo lisiwe. Kwa ukishajua kuwa Allah ndiye anayekadiria mambo, moyo wako wote umtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa wafanya asbab. Kwa hiyo itakuondoa katika kule kutegemea sababu, utakuwa umtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Athani, faida ya pili, alla yu'jaba almar'u binafsihi 'inda husuli muradihi, asijione mja nafsi yake pale anapopata malengo yake, asijione akawa ajivuna, aona ni kwa uwerevu wake. Lianna husulahu ni'matun min Allah ta'ala bima qaddarahu min asbab alkhairi wan najah, kwa sababu kule kupata kwake ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile alichokikadiria katika sababu za khairi na kufaulu. Aliyekadiria ni Allah. Wa i'jabuhu binafsihi yunsihi shukra hadhihi an-ni'ma, na kule kujiona nafsi yake humpelekea mja akasahau kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Allah akawalaumu wale wanaosema innama utituhu ala ilmin indi, mimi mmepewa hiki nilichopewa na Allah kwa sababu ile ilmu niliyokuwa nayo, kuwa akajiona yeye. Wako wengi ambao wana ilmu na hawakupata. Mmemwona yule aliyejenga ile nyumba ndefu kule Dubai, ahojiwa, sijui inaitwa nini ile nyumba ndefu kabisa, nasahau jina, Burjul Khalifa ama Burjul Arab, almuhimu ana burju nyingi. Huyo aliyejenga huko Mwimarati mmoja ahojiwa, wallahi hakumtaja Allah hata mara moja, hakumtaja Allah hata mara moja, kuwa Allah ndio asema hii haina haja uwe na pesa nyingi sana, ukiwa yeye mwenyewe umpewa tenda shukuru bure, umpewa kwa sababu ni mtu wa mwananchi, basi ukapewa tu. Sio kuwa eti mimi na elimu kubwa ya nini, lakini ukijipanga vizuri, ujipanga wapi wewe? Shukuru Allah amekupa fadhila ya kidunia. Tena hata mara moja hakusema hadha bifadlillah alhamdulillah. Hiyo pia alhamdulillah pia kusema. Nenda kaangalia kwenye YouTube utaona ile interview yofanyiwa, kusema kuwa alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia mimi akanipa kadha akanipa, asema yote tabajuh, kujivuna kuwa yeye mwerevu, yeye kadha, yeye amfanya hivi amfanya vile, wajua fanya hivi fanya vile. Kuna watu ikiwa ni nguvu ndio yampa mtu riziki, nenda pale Kongowea pale utakuta mtu amebeba gunia la kilo 200, na kuambia hivi kilo 200 watu waikwa bure tu kwenye Guinness Book of World Records nini, waje hapa Kongowea wataona watu wabeba mzigo, anaubeba shingoni hapa mgunia huo mkubwa huku na huku, atembea nao tabariana kwa siku, pengine pesa nyingi azipata shilingi 500, 400, pengine hata 300, na zile nguvu anazotumia pale. Lakini ndivyo alivyojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nguvu kumbe sio sababu ya mtu kuwa na riziki nyingi. Wangekufa ndege kwa ndaa. Ndege ana nguvu gani? Mdogo tu, lakini atoka asubuhi akirudi jioni ashiba. Mimi na wewe na nguvu zetu, ukienda ukatafuta kazi wewe uweze kurudi na njaa yako, ukupata kibarua siku hiyo rudi na njaa yako basi. Allah hajajalia. Kwa si uwerevu, na ikiwa ni usomi wa dunia, kwani Kenya si watu wengi wana degree wana kazi?
Wengi tu watu wansoma. Hata kuna siku waletwa kwenye vyombo vya habari, kuna mahali Nairobi watu wapika chapati na michuzi na nini, wafanya kazi hiyo yani ya chakula, wote wana degree, wamesoma ma university wote, na wamekaa pale wauza chapati, wauza maharagwe, wauza nini, wanketa wafanya kazi barua, kazi zao wenyewe wajifanyia. Na mtu ana uwezo wa kufanya kazi, pengine ni engineer, pengine ana uwezo wa kufanya kazi kubwa kubwa, lakini Allah hajakadiria. Kwa si uwerevu, wewe jua tu waweza kufanya sababu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asikadirie kile unachokitaka usikipate. Ndio yule mshairi akasema, walau kanat al-arzaqu tajri ala al-hija halakna idhan min jahlihinna al-bahaimu. Lau kama riziki zaenda kwa akili, kwa kila mwenye akili zaidi apata riziki zaidi, basi wanyama wote wangekufa, sababu hawana elimu wala akili. Wangekufa ng'ombe, wangekufa mbuzi, wangekufa kuku ambao hawana akili, wangekufa wote, lakini waishi. Bali waweza kuona katika kampuni fulani yule mwenyewe ni illiterate, hajui hata kusoma. Yani lau kama si zile picha, lile gazeti angelishika upside down. Muone kitabu sio kiona kinsimama hivi, sio? Wasema kuna tajiri mmoja alikuwa akiketi kwenye meeting na watu watokao nchi mbalimbali wazungumza Kiingereza, yeye hajui Kiingereza. Sasa alikuwa akika gazeti hivi hivi juu chini, kisha ajiziba nalo, ajui wale watu wamuona, waona huyu mbona gazeti kaligeuza geuza hii magazine kama gazeti. Kisha wale wakizungumza ile deal, ana mtu hapa ansoma, ana PhD sijui masters, yuko hapo bavuni, huyo amtumia kweli kweli, yeye ni ndo bosi wake. Sasa yaziba hivi, wanasema nini jamaa? Wanasemaje? Niambie basi. Wanasema mzee hivi na hivi na hivi. Waambie sitaki. Huko ndo meeting yafanywa hivyo na yaendelea mpaka akikubali nao deal. Hapo sawa. Hapo sawa. Mwambie sawa. Mwambie sawa. Mwambie basi. Jamaa okay. Okay, yeye yajifanya yeye yani ndio yasema, kumbe si yeye, jamaa amejiziba, sikubali hiyo. Hana chochote kichwani, lakini yeye ndio bosi. Ana wengi wana madigrii wako chini yake. Tena zamwambia kuja hapa, simama, leta chai pale. Aleta chai amletea. Hajasoma chochote, la primary wala secondary wala university. Anaanza tu ashona viatu pengine. Anasikuwa ni wangapi? Wengi tu. Anza auza tomato na vitunguu, lakini Allah akamfungulia katika dunia, si biashara. Akafanya akafanya mpaka akafika kiwango cha kuandika watu waliosoma. Kwa haya mambo ni qadar ya akhi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Ni Allah ndiye anayegawa subhanahu wa ta'ala, na ugawa wake wa uadilifu kabisa. Ajua kwa nini nimempa huyu, nimemnyima huyu. Na wallahi lau kama mwanadamu angelikuwa yuwajua namna Allah anavompangia maisha yake, yale mahaba kwa Allah subhanahu wa ta'ala angelikuwa nayo hayaelezeki. Lakini wengi wakiona amekosa tu katika dunia, ona kumbe hajui angelikuwa tajiri, angelikuwa muovu, hakuna kama yeye, muovu kabisa. Wallahu almusta'an. Kwa mtu kuamini qadari yampelekea mtu asijione nafsi yake akaona ana ubora kuliko wengine, bali ajua kila anachokipata ni kwa fadhila za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hili atakikana awe nalo mwanzo kabisa talib alilm. Talib alilm, usione Allah amekufungulia katika kwa mfano hifadh, ukahifadhi Qur'an, ukahifadhi nusus nyingi katika sunna, kwa mfano ukahifadhi yani mambo ukahifadhi, ukajiona kweli kweli, ni Allah aliyekufungulia. Na ndio maana waweza kumwona mtu Allah amemfungulia katika mahfudhat, lakini hakuna baraka katika ile ilmu, hakuna baraka kwa sababu hashukuru, harejeshi fadhila kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukamwona mwingine Allah amempa kiasi tu katika ilmu, lakini kwa kuwa ilmu ile Allah aliyompa arejesha fadhila yake kwa Allah na kumshukuru, Allah akamuongezea na akajalia baraka katika
هذه